Ni mchezaji wa NYABIYONZA tunamwona akiwa chini, madaktari wakiwa wanajaribu kutoa huduma ya kwanza, lakini pia tunaona wachezaji wengine wakirudi huku na kupata maji pamoja na ushauri kutoka kwa wakufunzi wao. Ni mchezaji wa NYABIYONZA yupo chini, lakini kocha anaangalia namna ya kufanya maamuzi. Mtazamaji wa Megatune, na tunaona ni vikosi hivi vya timu zote mbili, NYABIYONZA na Kanoni wakiwa wanakwenda half time kipindi cha kwanza cha dakika 45. NYABIYONZA wako mbele kwa magoli mawili, lakini Kanoni hawajapata kitu baada ya kupoteza penalti. Ngoja tuendelee kutazama baada ya hizi dakika 45, lakini pia dakika 45 za mwisho ni yupi atakayekuwa mshindi katika michuano hii. Na ukumbuke ni nusu fainali na huu ni mchezo wa mwisho. Kama jinsi tunavyoona ni dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekwisha malizika, lakini wachezaji baada ya kupewa ushauri na walipokosea wapi warekebishe, tunaona wakiwa wanarejea uwanjani tena kwa ajili ya kipindi cha pili.
Wewe acha kuzunani wewe. Acha uchingi ona ndevu zako kama stili waya wewe.
Na umesimama, nenda na wewe. Wewe fullback unaagiza umesimama.
Mtazamaji wa Megatune, ni wachezaji wa NYABIYONZA wanaongeza goli la tatu na kufanya idadi ya magoli inakuwa ni 3-0. Wachezaji wa NYABIYONZA wakiwa viwanjani wanazidi kushangilia baada ya kufunga goli lao la tatu. Score ya magoli ni 3-0. Ni kona ambayo Kanoni wanaenda kuipiga pale, inakuwa ni eneo la goli pale.
Upo da.
Lakini tunaona mpira unarudi tena kwa Kanoni.
Karagwe hii.
Kanoni analeta kona tena. Mchezaji ambayo wamepewa timu ya Kanoni na mchezaji anaitenga vizuri pale ili aweze kupiga mpira huo kuelekea kwenye lango la NYABIYONZA.
Ukumbi upo, ukumbi sikusoma. Hamna ukumbi, mbona upo mwingi?
Anaweka mpira sawa.
Inawezekana mkafanyia wanyama hao.
Mchezaji yule wa Kanoni anaipiga ile kona kuelekea kwenye lango la NYABIYONZA.
Tunajuaga ukumbi inakuwaga kubwa.
Anapiga pale hivi, mabeki wakiwa wanahangaika kuokoa mpira huo.
Mimi nafikiri ukija tutaonana. Ukija tutaonana. Senti box, senti box, senti box, senti box, senti box, senti box. Haifunguki.
Ni umati wa watu wengi walioweza kufika katika viwanja hivi vya Bashungwa kubwa wakiweza kushuhudia mtanange kati ya Kanoni na Nyabiyonza, lakini Nyabiyonza wako mbele kwa magoli 3 na Kanoni wakiwa hawajapata kitu, lakini tumeona wakipoteza nafasi nyingi zikiwepo za kona, lakini pia wamepata na penalti ya wazi na wakaweza kupoteza.
Mtazamaji wa Megatune TV, na hii ilikuwa ni ripoti ya matukio yaliyoendelea katika viwanja hivi.
Ngoja tuone mpira bado hujamalizika, ni dakika 45 za kipindi cha mwisho, tuone kama wanaweza kufanya maajabu wachezaji wa Kanoni, lakini pia wakufunzi wanazidi kuwapa maelekezo mbalimbali ili waweze kufanya vizuri.
Tumeona Nyabiyonza wakiondoka na ushindi wao wa magoli 3 kwa moja. Lakini pia tumeona mchezo mzima ulivyoendelea na tumekuletea ripoti nzima. Mimi ni Jafari Jamali kutoka Megatune TV.
Mpenzi mtazamaji wa Megatune na tunazidi kufuatilia tujue ni kipi kitakachojiri maeneo haya.